Kwa majina pale TikTok mtaniita Meru Finest One.
Manjina tena yao. Hmm? Meru.
Meru Finest One.
Leta mera kwanza.
Na mimi nimetoka kule Meru,
Leta mera.
Meru County, Igembe Central. Mr. Speaker, mambo ya security hapa Kenya imedhoofika kabisa.
Security. Pole sana.
Ni aibu tena ni shame. Mbunge mheshimiwa anapigwa marisasi wazi mchana na anauawa peupe.
Kwa usiku si mchana.
Ni aibu mheshimiwa ambaye analindwa ako na security eti bodyguard anapigwa na kuuawa, na the bodyguard hawezi hata rudisha hata na kupiga risasi moja juu.
Mboni ngani? Pole sana.
Ni kitu inauma. Mtu anategemewa na wazazi wake, ako na masista, ako na watoto.
Lakini pia yeye anaua.
Ni aibu sana. Na mimi kama Mmeru wa kule kwetu ninapeana pole kwa hii familia.
Yeye pia anaua. Eh? Hao ndio ukicheza nao wanakata transform.
Kule kwetu Meru County there is no security.
Anaogopa.
Kwa mpaka wa Isiolo na Meru watu wameuawa, wameisha. Watu wanavuka kutoka Isiolo wanaingia kwa kaunti ya Meru, wanachukua ng'ombe na wanaua watu.
Ndio Kindiki na Martha Koome.
Hakuna hatua imechukuliwa mpaka saa hii.
Kindiki na Martha Koome.
Mr. Kithure Kindiki, where you are from our county, what are you doing about this thing?
Na Koome. Eh?
Ni kitu gani unafanya? Wameru wameuawa, hakuna kitu unasaidia. Wale wabunge wa kule Igembe North, Igembe Central, they are doing nothing about it.
Hmm?
It is very unfortunate.
Martha Koome pia ni wenyu.
It's very unfortunate there is nothing done about security in this country.
Lea, Lea, Lea.
Ambia Koome pia ni wa kwenu.
Kitu ingine, Mr. Speaker,
Eh? Tengeneza wave kwanza.
kwa wale wako hapa waheshimiwa na wale waheshimiwa wa bunge kuu, ukiona anytime your life is threatened, usichukulie kwa urahisi.
Hmm? Weka yeye pia ana threaten watu.
Kama ni security uko naye na uone haumwamini, badilisha. Kama ni mahali unakula chakula, change that place, kwa sababu Honorable Were amelia, amelia, amesema kila wakati my life in danger, mpaka amefika kuuawa.
Weka mic chini. Yeye pia ametuua.
Angechukua hatua, kwa sababu hata huyo driver wake na bodyguard, they are supposed to be investigated.
Eh?
Siku yake ilikuwa imefika bwana.
Nakasirika sana madam.
Mr. Speaker, I rest my case.
Asante sana madam.
Kumbe ile kizungu na
Wewe
Naitwa Mwangi wa Home.
hey, Mwangi wa home.
Kwa jina kutoka ndani ni mtetezi mkombozi mitume inaenda
Ile siku si walitudanganya. Hao watu hata huyo wakora.
Sio Wakikuyu wote wabaya.
hivyo. Sasa mambo nimekuwa na participate kwa hii bunge daily. Na wajua jameni.
Tunakujua, tunakujua.
Na
Tunapiga angalia huko.
niko na nafasi tu ya leo. Tafadhali madugu, niko na nafasi tu ya leo.
Hawa watu hapana. Sawa sawa, ongea. Ile siku walitudanganya hapa.
Hivyo ulisikia tu akiongea, mimi ni mmoja waliopata kwa hivi sijui prison.
Wote wote wako hivyo. Kama anasema mtuma wrong number.
Sasa nikatoka kwetu nikaikipia West. Prison iko wapi? Iko Ruiru. Lakini ni sawa tu. Watu wazoee kula mali ya wanyonge, haina ile. Ni sawa, ni sawa. Sasa iko hivi.
Wapi?
Niko kilomita 800 kutoka nyumbani, ni sawa. Kitu nataka tuelewane hapa.
Tuelewane.
Hapa mwananchi, askari na serikali, hawa ni watu tofauti sana. Kitu tunafaa kuelewana kwa sasa. Mahali mambo imefika, mambo ya kuambia kwanza tuweke kando tu. Tuone kama tutajisaidia sisi wenyewe. Kabila sasa ukiangalia hata ni mbili. Iko na mwananchi na mwenyeji. Mwenyeji hana nafasi hata ya kuja mahali kama hapa. Ameshiba.
Usiogope, angalia kamera.
Ameshiba. Lakini tunasema ati mtu ni yetu, isiguswe. Mtu ni yetu. Mtoto gani? Ati mtoto yetu. Sababu imetoka mlima. Hiyo ni mambo ya kuturudisha nyuma. Huyu mtu anaitwa Gachagua. Enyewe kulienda hivi kukaenda hivi tukaona sio haki.
Piga tu, hiyo ni hiyo ni umbwa yenyu, piga tu.
Lakini hiyo yote ilikuwa mambo yao. Tuko hapa Tujiulize sisi wenyewe tutajisaidia namna gani? Kitu ya pili iko hivi.
Mkikuyu anaogopa nini?
Ukijua askari ni watoto wetu, tumezaa, tumesoma na wao nini nini nini, lakini
Fika wakati wa rungu.
wameoleka na wanasiasa, wana take orders from above. Ni ndugu yako, lakini akiambiwa hata kamata hiyo ndugu yako uleta hapa kwa station, ataenda akukamata akupeleke, kwa sababu akili yake ameweka store bila hata ajua ndio atatumia akili anatumia akili ya mkubwa.
Nimefika.
Huyu jamaa ni NIS.
Kabisa.
Sasa tunafaa tujue hivi,
Kabisa.
wakati tutaamua kujisaidia, itakuwa nijue madugu zangu, tuko laini ya wanyonge. Wanyonge sisi hatuna haki. Mmeona tabia imefanyika huku, watano wameuawa kwa tu Laikipia kuja kutoka nikiwa huko 207 mambo ya kwetu. Mimi nimelelewa na kabila kila aina. Hii Laikipia
Wewe unakaa polisi bwana. Laikipia.
sasa huko sasa tumezoeana. Ukiona mtu tunatofautiana.
Wewe ni polisi namba ngapi?
Tulitofautiana wakati umesikia sasa ni baba na hii mokora.
Wewe ni mtume wa Ruto.
Watu wazee walio na hekima huko walituambia nyinyi vijana mutaata hivi na mtatukumbuka. Sasa mimi nilisupport hiyo huru baro, lakini poleni. Siwezi enda, siwezi kanyaga huko.
Karibu.
Ana wanasema hii ndio mtu imetutia jehanamu hii.
Karibu.
Huyu ametutia jehanamu. Mimi
Karibu, lakini wewe utulinde vyema
oh, in summary tuseme hivi.
siku zijazo,
Sasa tuko opposition.
wakati kura ikitangazwa.
Opposition tusichague ni wapi ni wapi. Tuko yenyewe tumekubali. Hata hiyo mlima ukienda wamekubali. Mambo iliharibika. Na tukiwa opposition hatutaki vita katika opposition. Opposition hatutaki vita. Vile umesikia Nuru hata niko na namba yake hapa, ni rafiki yangu sana.
Wewe ni yako mbali. Wewe ni polisi tunakujua. Songa hapa mbele.
Haya.
Sasa hiyo inatuhusu nini?
Sasa nisikuumiza kusema niko tuko opposition, lakini hatutaki vita opposition. Waende wakae, watuambie mtu ni hii. Hiyo meda ama hiyo koba mwiko pale.
Lakini sio ni polisi.
Asante sana. Umesema unatoka?
Gopet.